Greatest prophets in the history. Siku moja alikuwa anahojiwa, na wakati anahojiwa kuna mtu mmoja akaraise akamwambia, "Prophet, one day I want to be like you." Akajibu akamwambia, "If you want to be like me, you won't survive." Alikuwa anamaanisha ukitaka kuja kuwa kama mimi hutaweza kuishi. Hakuelewa ni maana yake nini. Alichokuwa anakimaanisha, kila matokeo makubwa yanapitiaga misingi mikubwa. Ghorofa leo inaenda ghorofa 6 juu, 12 juu, ina misingi mikubwa iliyowahi kushuka chini kwa ajili ya kuhandle kilichopanda juu. Lakini sasa huu mchakato wote wa kufikia matokeo yetu huwa hatuuthamini sana. Unajua wengi, kila mtu hapa leo anapenda kula asali, ila ni wachache wanaotamani au wanao appreciate kazi ya yule nyuki aliyetengeneza asali. Why? Wanadamu tunapenda matokeo zaidi ya efforts zilizosababisha matokeo. Na ndio maana leo angalia, hata wewe ni shahidi, kuna wakati mwingine unafeli, unashindwa kukosa kupata ada, unakosa kupata zile allowances. Ukitafuta ndugu jamaa wako kimya, lakini trust me, the day you will go to be successful, everybody will be at your back to say good. Kwa nini? Watu wengi wanapenda matokeo, watu hawapendi mchakato. Nataka nikwambie leo, kanuni ya mchakato ni kanuni ya kibibilia, na hiyo kanuni imewekwa kimadhubuti kabisa na Mungu kwa ajili ya kuandaa vitu fulani kwenye maisha. Sijui kama unajua au hujui, lakini nataka nikwambie, tukitoka jioni ya leo, naamini kuna namna ambayo Mungu atakuwa ametransform your mindset about the law of process. Nataka tuanze na kitabu cha Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka 2. Nitasoma. Mbia leo yananikuta haya. The moment tu pale unaposema basi naachana na huyu Mungu hamna maana, unapo drop out, you never know, kesho it was your last day of the process. Wengi tuna lose siku 9, tunajikaza, tunaacha 2 mbele, tunasema tuna give up, it's too hard. And the devil is very tricky, kwa sababu anajua kabisa huyu mtu ana kitu kikubwa. Law of process inakusaidia wewe ukue. Kwa hiyo kuna vitu vingine anakuzuia hapa katikati ili usikue, ushindwe kuendelea kwenye. Nataka nikwambie, kila unayemwona dunia hii, awe anasukuma mkokoteni, awe anafanya nini, awe yuko kwenye low life, awe anaishi kwenye nyumba ya makuti, everybody Mungu alimuumba kwa ajili ya ukuu. Anasema na akawaumba, akasema enendeni mkazae mkaongezeke. The problem is our world, tumezaa tumeongezeka, kutisha not already done. So kutisha sio jambo jepesi. Amen. So nataka nikusisitize kitu kimoja. Ukiwa unapitia any kind of a process, kipindi kile cha mchakato, kipindi kigumu, I want to alert you, learn to pray. I think it's a simple point. That is why all of you, you're not writing. But it's a big point. Learn to pray. Kuna hatua 5 za kiroho kwenye issue ya maombi. Cha kwanza, learn to pray. Cha pili, love to pray. Cha tatu, grow in prayer. Cha nne, invest in prayer. Cha tano, exist. Most of us tusipokubali hiyo combination ikakaa kwa pamoja. Ndio maana kuna watu, you love to pray but you don't learn how to. Biblia inasema kabisa kwenye Biblia, mnaomba lakini mwaomba vibaya. Means you don't know how to pray in an exact way. So kumbe even to pray we need to learn. Learn to pray. If you see things are so hard, go harder in prayer. Because wakati unapojiona unajisikia kizuizi kwenye kuomba, kumbuka kuna kitu kinakuzuia usiombe. Na maombi ni nini? Prayer is a fuel